Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mapya yaibuka kuhusiana na bilioni 1 ambayo inasemekana Hassan Mwakinyo anaitaka ili acheze na Twaha Kassim Kiduku. Mdau amejaribu kuchochea hili jambo la kusema kwamba Hassan Mwakinyo kudai bilioni 1 ili kucheza na Twaha Kassim Kiduku ni halali yake kwa sababu amejistandard, amejiwekea level ya kucheza kichampion tofauti. Kwa hiyo amesema kwamba kama kuna idea ya watu ambao wanasema wanataka kuchangia ili ipatikane bilioni 1, tukashuhudia pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku mwaka huu 2026, ni heri tukaanza kuchanga ili ifike bilioni 1 apewe Hassan Mwakinyo na tuweze kumshuhudia ulingoni akicheza na Twaha Kassim Kiduku. Kwenye maelezo yake anasema kwamba ni fight kubwa, fight ya viwango, lakini hakuna budi kukubali matakwa ya Hassan Mwakinyo kwa sababu Hassan Mwakinyo amejiweka katika level hiyo ya kunegotiate, yani ya kupatana, tofauti na mabondia wengine. Nikisoma kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, Dismas 10 anasema ieleweke, Hassan Mwakinyo hajawahi kukataa kupigana na Twaha Kassim Kiduku. Swala hapa ni thamani yake kwa ajili ya hii fight. Bilioni 1 shillings iwekwe mezani, pambano litapigwa hata nyuma ya nyumba ya Twaha Kassim Kiduku huko Morogoro. Sio tunataka wapigane tu, promoter lazima ajue kuhusu standard, heshima boxing na thamani ya boxer. Kuna maisha baada ya boxing. Mabondia wengi wa kitambo walikuwa wamepigana oya oya, sasa wanapitia changamoto kibao za kimaisha. Changeni bilioni 1 ipatikane mwezi wa 4, pambano Morogoro. CR7 aliwaambia Al Nassr, wekeni hii nije standard. Hapa amegusia uhamisho wa mchezaji wa mpira wa miguu ya Cristiano Ronaldo wakati anatoka kule nchini Uingereza na kuhamia katika klabu ya Al Nassr. Watu waliweka mpunga wa maana kweli kweli, akaja kucheza kule Uarabuni. Sawa. Sasa Dismas 10 kwa nini ameandika hiki kitu na kutaka bilioni 1 ichangwe kama ambavyo ametoa idea yake hapo? Siku za nyuma tuliweza kumshuhudia mmoja kati ya shabiki wa mpira wa miguu, lakini pia shabiki wa mchezo wa masumbwi, lakini pia yeye katika maelezo yake alijitambulisha, alisema kwamba ni shabiki wa Hassan Mwakinyo. Wakati anatoa maoni yake kuhusiana na matokeo ya Hassan Mwakinyo baada ya kumchapa Stanley Eribo, pambano ambalo lilipigwa Warehouse Masaki, Dar es Salaam tarehe 26 Desemba 2025, alisema kwamba bondia Hassan Mwakinyo amepata matokeo ya ushindi ya knockout katika raundi ya pili, lakini mpinzani ambaye amecheza naye hakuwa na viwango wala vigezo. Katika maelezo yake yule shabiki alisema kwamba anataka kumshuhudia Hassan Mwakinyo akicheza na Twaha Kassim Kiduku, lakini pia akagusia katika malipo ambayo anayataka Hassan Mwakinyo, kama ni bilioni 1 basi waweze kuchanga ili iweze kupatikana hiyo pesa, aweze kupata nafasi ya kushuhudia pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Hassan Mwakinyo mwenyewe wakati inazungumzwa hii bilioni 1 na Twaha Kassim Kiduku, katika maoni yao Hassan Mwakinyo anasema hakuna mtu ambaye alikuja kama promoter kusema kwamba ana bilioni 1 kwa ajili ya kuwalipa yeye apate nafasi ya kucheza na Twaha Kassim Kiduku. Anasema promoter huyo ambaye angekuja na hiyo pesa kwa bilioni 1 hakuweza kupatikana. Lakini Twaha Kassim Kiduku anasema Hassan Mwakinyo alikataa milioni 250 ili acheze na Twaha Kassim Kiduku. Twaha Kassim Kiduku anasema alishangaa kuona mwenzie anataja bei kubwa tofauti na kile ambacho kilikuwa kinatajwa kama milioni 200. Kwa hiyo Twaha Kassim Kiduku alithibitisha Hassan Mwakinyo alikataa zaidi ya shilingi milioni 200, na Hassan Mwakinyo anasema hakujitokeza promoter yoyote ambaye aliweza kutaja pesa hiyo, lakini pia hata bilioni 1 yeye hajawahi kuitaja, japo mitandaoni ilisambaa taarifa kusema kwamba Hassan Mwakinyo amekataa kucheza na Twaha Kassim Kiduku, anataka bilioni 1. Sasa shabiki baada ya kushuhudia pambano la hivi juzi Hassan Mwakinyo akicheza na Stanley Eribo, kwenye maoni yake akasema Hassan Mwakinyo aseme anataka kiasi gani ili itengenezwe lipa namba, watu waweze kuchanga, ipatikane kiasi ambacho Hassan Mwakinyo anakihitaji. Baada ya hapo aweze kumshuhudia akicheza na Twaha Kassim Kiduku. Sasa Dismas 10 naye amesema kwamba Hassan Mwakinyo ametengeneza standard ambayo thamani yote ya pesa ambayo ataitaja anapaswa asikilizwe na yazungumzike. Kwenye maoni mbalimbali kuna baadhi ya watu wamekubaliana na kile ambacho amekigusia hapa Dismas 10, lakini pia kuna wengine wameweza kumpinga kusema kwamba asimbebe sana Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo anapaswa apande ulingoni ili watu waweze kushuhudia burudani ya mchezo wa masumbwi. Nikisoma comment kutoka kwa Binshon anasema nitajie pambano ambalo Hassan Mwakinyo aliwahi kulipwa bilioni 1 tangu aanze kupigania ngumi. Shukuru anasema Diamond alikuwa ameanza na show kwa 500,000 hadi pale akaamua kujipa thamani yeye mwenyewe kwa kumtaka katika jukwaa lako umpe milioni 10. Akasema yeye kwenye majukwaa ya festival za Watu hasa watu fulani fulani wakasusa hata kupiga nyimbo zake, lakini mwisho wa siku wakakubali, na hadi sasa thamani yake imekuwa kweli iko juu baada ya kupambania mwenyewe. Unafanya jambo kwa maslahi, yani unatumia fursa kama namna hiyo. Ukipigwa au umeshindwa, hela umeipata tayari. Anachokifanya Hassan Mwakinyo mimi nakubaliana nacho. Maizo anasema kwa hiyo pambano la Twaha Kasim Kiduku na Hassan Mwakinyo ni kubwa kiasi hicho mpaka tuweke bilioni 1. Kingunge akasema muda wote ulikuwa unaandika unasema bilioni 1. Bilioni 1 unaijua? Hawa mabondia wako wa knockout ya mama ya milioni 10 ndio wamekuwekea bilioni 1. Promoter anapata nini mpaka aweke bilioni 1? Twaha si bondia wa kawaida tu na hana uwezo wowote. Kwa nini kupigana naye mnataka bilioni 1? Kwa nini pambano la Twaha lilete bilioni 1 ili hali mapambano yake kwa ujumla yote ya Mwakinyo hajawahi kufika hata hiyo bilioni 1? Yule Mnigeria wenu hata pambano lake halijaleta milioni 100, ila la Twaha mnataka bilioni 1. Kwani kukataa jambo si ni kusema tu sitaki? Sababu kama hizi kwangu naona hazina mashiko. Kama anataka kupigana na Twaha Kasim Kiduku apigane, kama hataki basi. Faraji Mohamed anasema kwa hiyo Joshua kila anayepigana naye amepigana kwa level zake, mbona juzi kapigana na mtu sio level yake? Joshua yuko juu kuliko yule jamaa aliyepigana naye. Wai Mwakinyo anakimbia kimbia? Mayweather ni star mkubwa sana, lakini mbona anapigana na mabondia wa kawaida ambao hawana brand yake? Huyu anagusia pambano ambalo tulishuhudia la Anthony Joshua dhidi ya Jake Paul juzi juzi hapa tulishuhudia akipigwa knockout. Tadi Muhuri anasema jambo zuri kabisa, wala hujakosea pahala. Niongezee tu, thamani lazima iendane na uhalisia kwa namna ya watazamaji, na wala tusimpe mzigo mzito promoter. Je, tunaweza kulipa kiingilio cha 100,000? Jibu hapana. Wapo wachache sana ambao wataweza kukimu iko kiwango, maana mchezo wa ngumi ni mchezo wa maskini, hata mashabiki wake wengi ni maskini. Kwa hiyo mabondia wanapokuwa wanataja hizo B wakumbuke hapa sio Ulaya. Ndio maana baadhi ya wasanii huwa tunawasikia wanasema hapa nyumbani kinaanzia kiasi kadhaa na nje ya nyumbani kiasi huwa kinazidi kidogo. Nadhani wangeangalia hali ya wananchi na nchi yetu kiuchumi, ndio wanaweza kuweka bei zao ili wao wapate pesa, lakini pia waweze kumsaidia promoter ambaye ataandaa hilo pambano. NB, kama Mwakinyo anataka bilioni 1 hapa ardhi ya Tanganyika, sioni promoter wa kulipa hiyo pesa, labda nchi isimamie kama inavyosimamiaga mambo mengine. Sawa, comment ziko nyingi sana, lakini ujumbe ambao ameuandika Dismas Ten anasema ni heri tukakubali pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku ipatikane bilioni 1 ili tuweze kushuhudia na tumpatie Hassan Mwakinyo. Wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani kwa hiki ambacho kinaendelea hasa mjadala huu? Tukutane kwenye comment.
Nice.
Kutengenezea engo vizuri sana. Eribo kwenye mchezo leo naona kama kuna mabadiliko mengi ukiliangalia na mapambano ambayo amekuwa ukiyafuatilia, double jab ambazo zimemtikisa.
Yeah.
Michezo mingi Eribo amekuwa akiwaweka mbali zaidi washindani wake, lakini kuna muda hapo unamuona Eribo ni kama anataka kushindana na Hassan Mwakinyo ambaye sifa yake kubwa
Naona kitu cha tofauti leo Hassan Mwakinyo kaanza na southpaw mpaka raundi hii ya pili.
nguvu. Kama alivyosema Aidan, oh, left hand nzuri sana na Eribo Kasalim Amri.
Nice right hand. Oh. Nice right hand. Oh!
Huyu ni Hassan Mwakinyo na anahesabiwa. Eribo anahesabiwa. Eribo anahesabiwa.
Nini sasa?
Eribo anahesabiwa na pambano limekwisha. Hassan Mwakinyo round ya mapema tu, round ya pili, sekunde za mwanzoni, dakika za mwanzoni kabisa, anatimiza kazi ambayo ilimleta. Si pengine unaweza kusema si kitu kigeni kwa Mwakinyo kushinda kwa TKO vilivyokuwa hapa. Aliingia kwenye mfumo na akutana kwanza na left hand ya Hassan Mwakinyo, lakini vile vile ikawa bado anaendelea kujilinda, lakini ile power hand ambayo alikutana nayo hiyo hapo, left hand ambayo ilikuwa ni moja kati ya eneo
Oh. Ilikuwa ni left hook, ilikuwa ni left hook. Left hook kwenye jawline, left hook kwenye jawline ikamkuta Eribo na kumpeleka kwenye canvas na kupelekea fight hiyo.
Oh!
Ilikuwa ni left hook ambayo ilimkamata Eribo akiwa haioni inapotoka kwenye jawline ama kwenye kidevu na kumfanya Eribo kupiga magoti kabla baadaye kuhesabiwa na kushindwa kurecover na fight kufika tamati.
Kwenye kidevu. Yes.
So ilikuwa ni knockout ambayo Imetokana na left hook ambayo Hassan Mwakinyo alipiga kwenye upande ambao Eribo hakuiona wakati inakuja na kupelekea hii fight kufika tamati.
Huyo ni bingwa wa zamani wa WBA Pan Africa, UBL Intercontinental, WBF Intercontinental, lakini vile vile ABU Africa, WBO Africa. Hassan Mwakinyo ambaye amepanda majukwaa ya ndani na nje ya nchi. Raundi ya pili imetosha na inaruhusiwa kwenye mchezo wa boxing. Usisubiri mpaka inaweza ikawa ni sekunde ya kwanza tu. Walifanya hivyo kina Mike Tyson. Kabla hujafumba na kufumbua unakuta pambano limekwisha.
Ikitokea opportunity ya kufanya finishing, fanya finishing. Na hii ilikuwa ni knockout ya punch moja ambayo bahati mbaya ilimkuta Eribo akiwa hajajiandaa na hakuiona ile punch ikiwa inakuja. Na mara zote
The winner by knockout in second round, 1 minute, from red corner, Hassan.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.